Wezi wa mifugo walimuua mtu mmoja na kuiba ng'ombe.
Tuko na mtaro inashibwa hapa ya wanajeshi. Wanajeshi wako karibu mita 500 kutoka pahali huyo mzee amepigwa risasi. Pande hii ingine ni kambi ya anti-stock theft unit. Na huyo mzee amepigwa marisasi, mali yake na mali yao ikaenda. Na mimi nashindwa, serikali ilikuwa imepatiana masaa 48 ndio watu wakuwe wamehama hii mahali, hawa majagili. Na inaonekana hii masaa inaonekana ni sisi tunauawa, kwa sababu ile wakati tulikuwa hapa hiyo masaa ikipatianwa, kutoka hiyo muda tumepoteza mioyo ingine kama 4 ama 5.
Saa hii mtu alikuwa anaitwa Baba Yune amegongwa akichunga ng'ombe yake na hakuna kitu alikuwa nacho kwa mkono. Sasa tunauliza serikali, sababu huyo mzee ameenda hivi kwake boma, nani atarudi kuchunga hiyo ng'ombe? Na itarudi, akikosa kurudisha hiyo ng'ombe, sisi hatuna mahali ya kukaa. Maafisa wanapiga petroli, lakini hata wakipiga mapatrol wanapita na wao wengine wanaona wakiwa kwa maidi wanashughulia na hatujui mahali wanaingilia.
Walikuwa wenye niliona walikuwa wanne, watatu walikuwa mbele ya ng'ombe na mwingine alikuwa amenyemelea watu tulikuwa na hawa nyuma yao. Sasa wakati wakaniita nikuje nione wenye wanaona mbele, ndio nikamuona mwenye alikuwa nyuma yao. Sasa nikawaambia mmefuatwa bado, hata nyinyi mjaribu kujiokoa. Sasa mimi nikalala na nikatoroka. Sasa kisha wakakuja wakasukuma ng'ombe, hata hawakuwa na haraka, walikuwa na confidence ya kwamba watafaulu. Sisi hatuoni kama tunalindwa vile vilivyo, kwa maana hili jambo linaendelea na bado wako tu, hata mahali walikuwa wangeshughulia na waone, hata isipokuwa ni hiyo excavator labda iliwazuia kusikia marisasi, hiyo wangeangalia na macho na wangetuona mahali tulikuwa, hatukuwa mbali.